Naam, asanteni sana ndugu zangu, kama ambavyo mmesikia wito wa kuwaita hapa leo, tunakutana nyewe kuzungumza na Watanzania, na jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa mnalifahamu kama waandishi wa habari kwamba hivi karibuni taifa letu lilikumbwa na balaa la tetemeko la ardhi na maeneo makubwa yaliyoathirika ni pamoja na kanda ya Ziwa na hasa mkoa wa Kagera. Sasa kwa pamoja Watanzania tumesimama pamoja kushirikiana toa misaada mbalimbali kwa waathirika wa hilo tetemeko. Lakini sisi kupitia Bunge Sports Club kama tulivyotambulishwa hapa, mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa Bunge Sports Club, nikiwa nimeambatana na wenzangu, tumekuja kama wawakilishi kuja kuzungumza nanyi, kuwaarifu Watanzania kwamba pamoja na salamu za rambirambi, lakini pia misaada ambayo sisi kama wabunge tulichangia kupitia posho zetu ambazo mlisikia Watanzania walitangaziwa kama shilingi milioni 85 hivi tumeshachanga, lakini tumeona hiyo haitoshi. Bunge lina vitengo vingi. Sasa mojawapo ya vitengo ambavyo viko pale, vitengo halali kabisa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Bunge, ni klabu ya michezo ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Klabu hii inamilikiwa na wabunge wote ambao kwa mujibu wa katiba ya mwaka, kwa kadiri ya uchaguzi uliofanyika mwaka jana, kwa idadi ya wabunge wanaopaswa kuwa bungeni sasa hivi ni zaidi ya 390. Lakini kuna watumishi pia takriban 200 na kitu. Kwa hivi ni klabu kubwa imesajiliwa kwa utaratibu wote wa sheria za Tanzania. Tumesema kupitia eneo hili la michezo tuendelee kuungana Watanzania wote popote walipo na wanaoipenda nchi yetu na kuitakia heri, kuchangishana. Tutumie hili jukwaa, fursa hii kuwaomba Watanzania waungane nasi tupate kiasi kingine cha fedha ama misaada aina mbalimbali itakayotusaidia kuwafikishia ndugu zetu walioathirika na hilo tetemeko. Kwa hivyo tumekuja hapa kuarifuni kwamba mpambano ule ambao mmekuwa mkiusikia tukiutangaza tutaufanya tarehe 25 siku ya Jumapili mwezi huu, na utafanyika hapa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Sasa ili tufikie hapo lazima kuwe na maandalizi, na ndio maana kwa hivyo tuko hapa kuwaomba Watanzania waungane nasi. Chochote tunachokipata tukipeleke kule kwa wenzetu tukawasaidie katika kujikwamua na hali ambayo imewakumba. Baadhi ya mambo yatakayojitokeza siku hiyo, tutashirikiana na wenzetu wasanii, tutakuwa na Bongo Movie pamoja na Bongo Flava, na tumekuwa nao huko nyuma, tumeshirikiana. Itakuwa kwa mechi ya utangulizi itakayochezwa kati ya Bongo Flava na Bongo Movie, na tunapozungumza hivi tunao hapa na Teddy, baadaye tutawatambulisha kwa uzuri zaidi. Wapo viongozi wa wawakilishi wa vikundi viwili, lakini kutakuwa pia na mpira wa netball kati ya Bunge Sports Club upande wa netball itakuwa inachuana na timu ya TBC, Shirika la Utangazaji la Taifa. Nimearifiwa kwamba TBC hawana uwezo wa kuhimili mapambano haya, kuna mamluki mengi huko, lakini sisi hilo halijalishi sana wala hatuhangaiki nalo. Lakini pia kutakuwa na wasanii mbalimbali, kutakuwa na burudani. Kwa hiyo tunaamini kwamba wasanii mbalimbali, na sasa tunaendelea kupokea orodha ya wasanii waliojitolea kutuunga mkono, wataperform pale ikiwa ni sehemu ya ushiriki wao katika kuwachangia wenzetu walioathirika na hilo tetemeko la ardhi kule mkoani Kagera. Lakini mwisho yote tutakuwa na mpambano sasa wa mpira wa miguu ambapo sisi, na mimi narudia, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club kutoka bungeni tutachuana na wenzetu wao kutoka upande wa Yanga Football Club. Mchezo kama nilivyosema utaanza saa 10 kamili. Taratibu pale Kama sehemu tu ya kuchangishana utaratibu wa kupata hizo fedha, kwa sababu tusingeweza kupita mtaani, tunaomba kila mmoja. Sasa ule uwanja tunaofahamu, tunacheza uwanja wa taifa mkubwa, mnaofahamu, una majukwaa yenye hadhi tofauti. Mheshimiwa Zungu, karibu Sports Club. Alikuwa anasema tumeweka utaratibu wa viingilio ili tuchangishane kwa utaratibu ambao unaeleweka, halafu baadaye pia tuweze kutathmini na kutoa taarifa kwa Tanzania kiasi gani kimepatikana. Sasa namna ya kushiriki pale ukaaji, tunaomba Watanzania waungane na sisi kwenye jukwaa la kawaida lile. Tumeweka tutachaji shilingi, sio tutachaji, tunaomba Watanzania watuchangie angalau kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa hivyo kiwango cha chini kabisa kwenye ule mzunguko kwenye ambalo ndio jukwaa la kawaida lile, sehemu ya mzunguko ni shilingi 3,000, tumeshauriana hivyo. Lakini kwenye sehemu ya viti vile vya blue pamoja na kijani mnavifahamu, sisi tunakwenda pale uwanjani mnafahamu, tutachaji shilingi 10,000 na 15.
Huo ndo mzunguko. 3,000. 3,000.
3,000 ni mzunguko kwa viti vya kijani na blue, lakini kwenye viti vya orange sawa kabisa, nashukuru sana, orange ni 10,000 na 15.
Ndio hiyo, ndio hivyo viti. Blue, yeah.
Nafahamu vile setup ya vile viti pale uwanjani. Kwa hivyo upande wa orange ama rangi ya chungwa tumeweka 10,000 na 15. Lakini pia kwenye ile majukwaa sasa ya VIP, na pale kuna tabaka au kuna madaraja, kuna VIP A, B, C. Sasa ile C tunaomba Watanzania watuchangie, watakaopata na fursa pale watuchangie kwa shilingi ya 50, lakini VIP daraja la B watuchangie shilingi 100,000, na ile VIP kwa daraja la A au A watuchangie shilingi 200,000. Na tunaamini kwamba wapo Watanzania waweza, kwa sababu Watanzania tunazungumzia hawa ni wa viwango tofauti, tunatofautiana uwezo wetu wa kiuchumi, na ndio maana unaona viwango vinatofautiana, na tunaamini kwamba katika eneo hili ni pamoja na makampuni mengi yatatusaidia. Lakini kwenye VIP pale ambapo mgeni rasmi atakuwa anakaa, tazungukwa pale kuna viti 50 tumevitenga. Tunaomba Watanzania hawa ama yeyote aliyoko hapa nchini atuchangie shilingi milioni 1 kwenye kila kiti, viti vile 50 ambavyo vitamzunguka mgeni rasmi. Kwa hivi shilingi milioni 1 kwa vile viti vya pale vinavyomzunguka Mheshimiwa mgeni rasmi atakayekuwepo siku hiyo. Kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao tumeweka, ikiwa tu ni jukwaa la namna ambavyo tunawaomba Watanzania washiriki kuchangia msaada ambao tunakusudia kufikisha kwa wenzetu walioathirika na maafa kule mkoani Kagera.